Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu mwema kwa kutufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Bwana, tunakushukuru kutujalia neema ya mapumziko mazuri. Tunakushukuru kutupa siku nzuri ya Jumamosi ya leo, kwamba Bwana tuende tukakutumikie. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili na kutupa nafasi nyingine nzuri kabisa ya kwenda kukutumikia wewe. Baba, ninaomba uturehemu usiku tulivyowaza mabaya, tusamehe na kututakasa kwa damu yako thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu na wa rehema utusaidie tena siku njema leo kwenda kusikia kile ambacho unataka kusema nasi katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na yale ambayo Mungu anaenda kunena nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nena nasi, watoto wako tuko tayari kusikia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Baba tunaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, tumekuwa tukijifunza madhara ya kutokusamehe. Tuliangalia kipengele cha kwanza, madhara ya kutokusamehe yanavyokuja kutokea kwenye miili. Tukaangalia kipengele cha pili na cha tatu, madhara ya kutokusamehe yanavyotokea kwenye hisia na kwenye akili. Acha nimalizie kipengele hiki, madhara yanayotokea kwa sababu ya kutokusamehe, madhara ya kiroho yanayotokea kwa sababu ya kutokusamehe. Mpendwa mwana wa Mungu, nitasema tu jambo moja asubuhi, lakini mengine nafikiri nitamalizia jioni kwa neema ya Mungu. Moja ya madhara ya kutokusamehe kiroho, huwezi ukampenda Mungu. Huwezi. Hata kama akili yako utailazimisha kumpenda Mungu, wakati huo unawachukia wanadamu. Never ever. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 21 anasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Ndugu ni nani? Nafikiri hapa ndo swali linaweza likaanzia. Ndugu ni nani? Ndugu wako kwenye makundi kama matatu, nitaweza kuelezea. Biblia inapozungumza kwa habari ya ndugu, inaweza ikawa inazungumza katika makundi matatu. Kundi la kwanza inaweza ikawa inasema kwa habari ya watu ambao inawezekana una muunganiko nao wa kibiolojia, kwamba mmezaliwa aidha baba mmoja, mama mmoja au vinginevyo katika hali ya kimwili, ni ndugu hao. Lakini tafsiri ya pili, mtu yeyote katika kanisa ni ndugu. Mtu yeyote katika kanisa ni ndugu. Nyakati fulani Bwana Yesu, wakati ndugu zake walivyokuwa nafikiri huyu mtu sijui amerukwa na kichaa, mbona hatulii nyumbani, anajishughulisha tu na watu wengine. Siku moja mama yake akaenda akamkuta kwenye hekalu fulani anafundisha. Akatuma mtu, nendeni mmwambie mama yako na ndugu zako wako nje, kwa sababu kwenye akili zao za kibinadamu walifikiri Bwana Yesu amerukwa na akili. Yaani Mariamu mama wake Yesu kimwili na ndugu zake Bwana Yesu wanamtafuta Yesu. Wanasema inawezekana huyu amekuwa chizi. Inawezekana sio vitu vya kawaida hivi. Kwa hiyo wakaenda kumtafuta, wakamkuta kwenye hekalu fulani anafundisha. Kwa hiyo Mariamu akatuma mtu, akamwambia nendeni mkamwambie mama yako na ndugu zako wanakutafuta, wako nje hapo. Kiukweli Bwana Yesu hakutoka. Akawaambia wale watu waliomtuma, akawaambia hawa wanaonisikiliza, hawa wanaosikiliza neno la Mungu, hawa ndio mama zangu, kaka zangu na dada zangu, hawa ndio ndugu zangu. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba mtu akisema nampenda Mungu na amchukia ndugu yake, hii inaweza ikawa ni sehemu muhimu sana.
Haiwezekani tukawachukia watu ambao Mungu amewaumba kwa mfano wake, halafu tunaweza tukajisifu kwamba tunampenda Mungu. Huo ni unafiki. Huo ni unafiki, na hakuna mbingu kwa mtu wa namna hiyo. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati unawachukia watu ambao unaabudu nao kanisa moja, unaomba nao kwenye kundi moja la maombi, mnatumika nao kwenye kundi moja la uinjilisti, kwa sababu tu ya mapungufu ya kibinadamu. Hatuwezi tukasema tunampenda Mungu kwa staili hiyo. Hamna. Hatuwezi tukasema. Kwa hiyo Kristo anapotoa mfano wa msamaha pale msalabani umebeba maana kubwa sana. Anaposema wapendeni watu wengine kama ambavyo Baba anavyowapenda, wasameheni watu wengine kama ambavyo Baba anawasamehe, anatoa mfano mzuri, kwa mfano kabisa. Sasa hatuwezi tukampenda Mungu kama tunawachukia watu wengine. Hatuwezi tukampenda Mungu kama ndani ya mioyo yetu hatujasamehe. Hatuwezi tukampenda Mungu kama hatujawasamehe watu na kuwaachilia. Haijalishi wametufanya mambo makubwa ya kutuumiza kwa kiwango gani. Tuweze tukasema tunampenda Mungu hata siku moja. Hata siku moja. Na hakuna mbingu ya watu wa namna hiyo ambao wanasema wanampenda Mungu lakini wanawachukia ndugu zao. Wanawachukia watu. Sikiliza agizo la Bwana Yesu kwa habari ya kupenda na kuchukia. Anasema hivi kwenye Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 38. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigae shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda na ya pili. Akuombaye mpe, atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Anasema maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Mpendwa mwana wa Mungu, usishindane na mtu mwovu. Muombee, muombee, mpende, muombee. Atamuona Yesu ndani yako, atamuona Mungu ndani yako, atauona upendo wa Kalvari wa Yesu aliofanya pale msalabani, atauona ndani yako. Atajiuliza, hivi pamoja na kumfanyia mambo yote haya mabaya, bado huyu mtu ananipenda? Pamoja na kumfanyia. Ndugu, hebu fanya mabadiliko katika maisha yako. Baba, ninakutukuza, turehemu tulivyowachukia wanadamu uliowaumba kwa mfano wako. Turehemu tulivyowachukia ndugu zetu, turehemu tulivyochukia jamaa zetu, turehemu Mungu wetu na Baba yetu. Turehemu Mungu wetu tulivyowachukia kaka zetu na dada zetu. Turehemu Mungu tulivyowachukia ndugu katika Kristo kwenye makanisa na makundi yetu ya maombi na makundi yetu ya uinjilisti. Turehemu Baba wa rehema. Mungu, haijalishi tumefanya dhambi, wametufanyia dhambi kwa kiwango gani, lakini Baba tunaomba rehema. Tunaachilia kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo mioyo ya kuachilia ndani yetu. Mungu, tupe neema kukutumikia kwa uaminifu, tukiwapenda watu wote uliowaumba kwa mfano wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Penda mwana Mungu, nakutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Nadhani itapendeza kama itampendeza Mungu wiki ijayo nataka tukawe na maombi ya siku mbili, Alhamisi na Ijumaa. Maombi ya kumaliza mwezi na kuanza mwezi mpya. Nafikiri itapendeza sana tukikaa magotini kwa siku hizo mbili. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa.